E bana, ni ngumu kuamini lakini ndivyo ilivyotokea. Nimenyosha mikono yangu juu. Huu wimbo umenifanya niamini kuwa Watanzania tunapenda sana mziki wetu wa Singeli, na ahadi yangu nitazidi kuwekeza zaidi kwenye mziki wa Singeli 2025. Kauli mbiu yetu itakuwa ni ya Singeli, kuanzia wasanii wa Singeli, acheni utani na kazi yangu chizi. Kwa kifupi, huyu ni msanii kutoka katika lebo ya Konde Gang. Yeye anachojaribu kuambia ni kwamba amenyosha mikono juu kulingana na ile kauli mbiu ya kwamba mziki huu wa Singeli au ngoma hii ya Wivu imeweza kumtambulisha kwa nafasi kubwa sana katika game hii ya mziki wa Singeli, na kwa namna pekee kabisa kwa hivi sasa unavyomuona, basi amejaribu kuambia kwamba anawekeza muda wake mwingi mwaka 2025, kauli mbiu yake itakuwa ni ile ile kwamba kuwekeza nguvu kubwa katika mziki huo na kufanya mziki huo uzidi kupata heshima kubwa sana. Yaani baada ya Dulla Makabila kuwekeza kwamba na kusema kwamba msanii huyu wa Singeli kutoka katika lebo ya Konde Gang sio Singeli tu kwamba alitakiwa aimbe, bali alitakiwa aimbe Bongo Flava, lakini Singeli ni Harmonize ameamua kuificha, lakini kipaji cha Singeli kijana huyu anacho. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, nikutakie ukae tu sambamba na chaneli hii kwa vipindi vijavyo. Bye bye for now.